Lakini swali letu tulisema leo tutakuwa nalo zaidi, excuse me, ilikuwa ubatizo. Ubatizo kamili ni upi? Ubatizo kamili ni upi? Ili linaendana na swali lingine ambalo aliliuliza mtu mmoja. Nitaliweka pamoja, nitalisoma pamoja ili nisirudie. Lile swali lilikuwa linasema ubatizo kamili ni upi? Ni swali la 6, lakini nafikiri swali la 8 limezungumza pia. Anasema nimebatizwa na maji madogo na mafuta ya upako. Sasa anasema wengine wanasema kuwa ubatizo huu sio wa ukweli. Ni ubatizo wa ukweli ni upi? Hilo naliuliza. Kwa hiyo ili swali la 8 na swali la 6 nitaliweka pamoja, nitalizungumzia kwenye nani moja ambayo ubatizo kamili ni upi? Ubatizo kamili ni upi? Na hapa tutazungumzia tu batizo mbili. Huyu nimesikia kumbe kuna batizo hadi za upako, batizo sijui za nini. Mimi nitazungumzia tu batizo mbili tu ambazo zenyewe ndio zimeshikilia sana. Ubatizo mbili tu. Ubatizo wa maji labda mbili au tatu. Nasema ubatizo namba 1 au niite A, niseme ubatizo wa maji mengi, alafu B maji machache, C
Moto.
moto, si ndio? Ubatizo wa roho na moto, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kuna mabatizo hayo. Sasa ubatizo upi ndio sahihi? Mimi nitazungumza vile Roho wa Mungu atanijalia kusema siku ya leo, kwa sababu hii ni sehemu msingi sana, ni sehemu muhimu sana ambayo watoto wa Mungu wengi wamekwama sana kwa sababu ya kutokuelewa haya maandiko au vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo wanakwama sana kiasi kwamba zimekuwa ajenda huko makanisani kwamba ukifika tu kwa mfano kwenye kanisa fulani, ukifika unaulizwa ulibatizwa, unasema ndio nilibatizwa, afu wanakuambia ubatizo huo mliobatizwa huko kwenu sisi hatuutambui. Yaani kumbe kuna watu vitu vya ajabu sana kwamba kumbe kuna watu wanatambua, yani wao wamewekwa kama kutambua ubatizo. Mimi sijui, sijaona hata kwenye maandiko kama kuna sehemu wameandika kuna watu kazi yao ni kutambua mabatizo. Kwa hiyo kama watambui ubatizo huo, basi inabidi ujifunze tena uanze ubatizwe upya kwenye ubatizo wao ambao wao wanautambua. Kwa hiyo kumekuwa vurugu, mimi naita tu vurugu, naita ufalme wa Mungu umepatikana na vurugu. Ndio vile vitu ambavyo Yesu alikuwa analalamika, anawaambia wanafunzi kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu umepatikana na vurugu, na wenye vurugu wanauteka. Yaani kwamba kuna watu wasio na utaratibu. Kwa hiyo kumekuwa na vurugu nyingi zikuwepo hizo za mabatizo, maji mengi, maji machache, sijui, na tunajikuta tuna miss kabisa ubatizo ambao unazungumzwa, kwa sababu ubatizo ambao unazungumzwa na Kristo au ubatizo ambao unazungumzwa na Roho lazima uwe mmoja. Yaani wote lazima tufike mahala siku moja tukubaliane na ubatizo mmoja. Waefeso, Paulo alizungumza na Waefeso akawa anawaambia kwamba kuna mahala tutafika kuwa na Mungu mmoja, Baba mmoja na ubatizo mmoja. Kwa hiyo hakuna namna huyu atasema wa maji mengi, huyu atasema maji machache, huyu atasema moto, sijui huyu atasema nini. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu wote tutafikia ile hali ya ufahamu ya kutambua kwamba kumbe ubatizo ni huu. Na hatuwezi kuufikia ufahamu huo mpaka pale tutakapofika kumfahamu Kristo. Tukishafika kumfahamu Kristo. Ubatizo tukianza kuzungumza tunajua labda niongee tu kama story, wala hamna haja kwenda kwenye maandiko sana, nitaenda pale ikibidi. Tunajua kabisa Yohana ndio alikuja, Yohana ndio alikuja na ubatizo. Yohana ndio alikuja na ubatizo na akawa anabatiza huko kwenye mto, anabatiza na wengi waliufuata ubatizo wa Yohana, wengi waliufuata ubatizo wa Yohana. Mafarisayo karibu wote waliufuata ubatizo wa Yohana. Na hata Yohana kuna mahala alifika Akawakemea, akawaambia hivi, ninyi wana wa manyoka, hivi nani aliyewaambia, nani aliyewaonya mnataka kuikimbia hii ghadhabu ya Mungu? Nafikiri mnaweza kuja kwetu kama mbatizo, mkapata mabatizo basi mkaepuka hukumu ya Mungu wakati matendo yenu hayajabadilika na vitu kama hivyo. Alikuwa anawaambia hivyo Yohana. Na baadaye tunajua Yesu naye akaja naye akabatizwa. Na hiyo kuna watu wengi wanasimamia, bwana, sisi lazima tupite vile Yesu amefanya kwa sababu na yeye alibatizwa naye. Na Yesu akasema, alikataa in fact Yohana kumbatiza Yesu, lakini Yesu akamwambia imekupasa unibatize ili kutimiza haki yote. Kwa hiyo sasa watu tunabaki tunasema kumbe kubatizwa katika maji ni kutimiza haki yote. No, Yesu alikuwa anazungumza kitu kingine kabisa kwa habari ya kutimiza haki yote. Lakini Yohana huyu huyu alifika mahala akatambulisha, akasema mimi nabatiza kwa maji, mimi nabatiza kwa maji, lakini anakuja ambaye yuko katikati yenu, yeye hatabatiza kwa maji. Yeye sistahili kabisa hata kufunga. Hebu tusome pale, hebu tusome pale. Tusome pale kwa Yohana. Yohana nafikiri Yohana 1. Yohana 1. Yohana 1. Ni vizuri tusome some.
Yohana kama Yohana, waraka wa Yohana.
Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu. Yohana 1. Tunaweza kusoma kuanzia hebu anza kusoma tu kuanzia 19 hiyo story twende nayo tu. Na huyu ndiye ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe ni nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nani basi? Hu Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe hu nabii yule? Akajibu, la. Mstari wa 22. Go, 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 go.
Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako?
23.
Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyeaye nyikani,
Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Endelea.
inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena na nabii Isaya.
24.
Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo.
Endelea.
Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza?
Nasikia hiyo? Wakamuuliza, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo? Kwa sababu wao walikuwa wanajua kabisa atakayekuja kubatiza ni Kristo. Wewe ndiye Kristo? Akasema mimi siye. Akasema sasa mbona basi wabatiza ikiwa wewe sio Kristo wala Eliya wala nabii yule? Mstari wa 26.
Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji.
Mimi nabatiza kwa maji. Naomba sasa tuanze kuweka kwenye bodi. Naomba tuanze kuweka kwenye bodi kidogo kidogo, maana hivi vitu nataka tuvijenge, nataka tuvijenge. Yohana anasema mimi kwa maji. Mimi niweke hapa juu, nabatiza kwa maji. Endelea.
Nianze 26. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake.
28.
Hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohana akibatiza.
29.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Mstari wa 30.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, Kwa maana alikuwa kabla yangu.
Yuaja.
31.
31. Endelea, endelea, endelea.
Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli ndiyo maana mimi nalikuja nikibatizwa kwa maji.
Nikibatiza. Okay. Kwa hiyo tutakubaliana na mimi kwamba tunaendelea kupata vizuri kwamba sababu ya Yohana kuja kubatiza na maji ilikuwa ni sababu yake ilikuwa ni kutambulisha Kristo. Kazi yake ilikuwa ni kutambulisha, au nichukue neno niweke neno vizuri, kumtambulisha. Kazi yake ilikuwa ni kumtambulisha Kristo. Ubatizo wote wa maji alikuwa anafanya, kazi yake ilikuwa ni kumtambulisha Kristo. Endelea.
30.
32.
Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia,
Yeye, sikiliza haya maneno, yasikiliza vizuri pole pole kabisa. Yeye, ili neno nimelipenda. Yeye nani? Baba. Yeye nani? Baba. Aliyenipeleka kubatiza kwa maji alinambia. Alinambia kwamba
yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Unasikia? Kwa hiyo kumbe Yohana yeye amebatiza kwa maji, lakini kumbe kuna mwingine yeye ambaye ameambiwa habari zake. Yohana aliambiwa habari zake kwamba huyo akija yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa unaona kuna batizo mbili hapa. Kuna batizo ya kwanza ya maji na kuna batizo moja ya Roho Mtakatifu. Lakini batizo ya maji yenyewe kazi yake ilikuwa ni kuandaa njia kwa ajili ya yeye anayekuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kuna mahala fulani, kuna kitu fulani anakisema hapa. Ngoja. Come on. Anyway, tuache hiyo. Kuna hicho kilimkuja, lakini naona kitatupotezea. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona hicho kitu. Tumekiona hicho kitu. Tunaendelea kujifunza pole pole. Leo hata kama tutajifunza swali hili moja tu, linatosha sana, ni la msingi mno katika kanisa. Ni la msingi mno kujua habari ya mabatizo, kwa habari ya kubatizana. Ni vitu gani? Maana inatusumbua mno, inatusumbua mno. Haiko sawa, haiko sawa. Haiko sawa. Unaposikia hapo kubatizana unaona kwamba lazima, kwa sababu tumezoea kubatiza lazima iwe ni masuala ya kuzamishwa kwa maji, lazima iwe ni masuala ya kuingizwa kuchovya kwenye maji na vitu kama hivyo. Nakumbuka kuna sehemu nyingine, twende pale tukasome, twende kwa Wakorinto tukasome, alafu turudi hapo, twende kwa Wakorinto tukasome kitu fulani. Wakorinto wa kwanza. Nani Paulo aliwahi kuzungumza habari za mabatizo. Wakorinto wa kwanza 10. Wakorinto wa kwanza 10.
Mstari.
Anza kusoma mstari wa kwanza.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Sasa unaona hicho kitu nilichotaka tukione hapo. Unaona hicho kitu ambacho nataka tukisikia hapo. Anasema wote walibatizwa, walibatizwa wawe wa Musa. Unaona? Lakini wamepita chini ya wingu. Wamepita chini ya nini?
Chini ya wingu. Wamepita chini ya wingu. Katika kupita tu katika chini ya wingu wakabatizwa, wakawa wa Musa. Kwa hiyo kumbe kubatizwa manake ni kufanywa kuwa. Kubatizwa manake ni kubadilishwa kuwa. Yaani kama ulikuwa huku na kuwa huku. Unaona hapa hawa sio kwamba wamechovywa kwenye maji, kwa sababu huko nyuma na siku zote tumekuwa tukisoma tunaona kana kwamba kubatizana ni kuchovywa kwenye maji, kwamba nje ya kuchovywa kwenye maji hakuna kitu kinaitwa kubatizwa. Kumbe unaweza ukapita tu chini ya wingu na ukawa umebatizwa.
Unatazama Top TV Plus, kilele cha mafanikio.